Ninataka niambie, wakati akiwa mwenezi na rais akiwa Magufuli, alitumia vipi haki yake ya kukosoa, kwa maana ya kwamba kumkosoa rais ambaye yuko madarakani wakati huo ambaye alikuwa ni Magufuli, na kama aliwahi kumkosoa ilikuwa ni lini hasa, na kama hakumkosoa tuseme Magufuli alikuwa pengine malaika. Swali B linaloendana na hilo hilo, amezungumzia kuhusiana na watu kutekwa, pengine kupotea na vitu kama hivyo. Nataka kumuuliza tena swali la kihistoria. Wakati Rais Magufuli akiwa madarakani, kuna visa kadhaa vya watu kupotea. Kwa mfano, Azory Gwanda alikuwa mwandishi wa Mwananchi, kuna Ben Saanane. Hatukuwahi kumsikia Polepole akizungumzia hilo swala la utekaji, na yalikuwepo wakati wa Rais John Magufuli. Hapo napo pia anazungumzia vipi? Kwa sasa ni hayo mawili.
Asante. Tuanzie hapa na ndugu Polepole. Sasa utalazimika kwa kweli ili tuende vizuri, haya maswali lazima sasa leo tupeane muda kwa kweli, ili tuweze kuuliza maswali mengi na mimi na maoni mengi ya Watanzania wanaotufuatilia kwa sasa, angalau kwa dakika 3.
Ndio.
Ni jambo pana sana hili, tunaomba tafadhali ulijibu, lakini angalau leo tujitahidi kwenda na muda, kwa sababu uliokusudia kuyazungumza umeyazungumza kwa kirefu sana. Sasa hivi hatutarajii kuona pia ukitumia jukwaa hili kwenye hotuba ndefu. Tunataka sasa angalau tujikite kwenye maswali peke yake. Karibu sana kwenye hayo maswali.
Asante chap chap kwa muda ulionipa. Leo nimezungumza asilimia ngapi? Leo nimeongeza 25. Kwa hiyo nimetoa asilimia 50. Bado nina asilimia 50 ya mambo ambayo ninatoa rai. Kama nikiona haisikilizwi nitaongeza level inayofuata. Nitasema vitu vingine ambavyo watu hawatapenda kwenye desturi na utamaduni katika nchi yetu watapenda kusikia ninavisema, lakini nitavisema kwa maana ya kuokoa msingi wa kusema kweli, haki, lakini pia uimara wa CCM na stability ya nchi yetu kwa maana hiyo. Mbili, nilitumia nafasi yangu vipi kumkosoa Magufuli? Nimefanya kazi na Magufuli miaka 5. Hakuwa malaika, alikuwa binadamu kweli kweli. Alikuwa mtu hodari, madhubuti, lakini alikuwa binadamu, alikuwa na udhaifu pia. Na nimewahi kuuliza wakati mwingine, udhaifu wenu ulikuwa nini? Nikasema moja, hatukufanikiwa kumaliza wahuni na ndio maana wako mpaka leo wametamalaki. Nimewahi kumkosoa Magufuli kama msaidizi wake kwa sababu mambo yalikuwa yanakwenda. Kwa hiyo yalikuwa mambo machache machache ambayo ningeweza kusema ili kiongozi umekosea, haliko sawa, linatakiwa lirekebishwe. Iko mara kadhaa nimefanya hivyo, na ukitaka nikupe mifano naweza nikakueleza mifano very specific. Lakini hilo moja. Mbili, kuhusu utekaji. Utekaji hata wakati wa Magufuli ulikuwepo, lakini ulimsikia rais akiongea kwa sauti ya kusema sitaki utekaji. Nitatoa mfano mmoja. Alikuwa Njombe, akamsummon mkuu wa polisi pale, alikuwa nafikiri RPC yule, akamwambia haiwezekani wewe watoto wa kwanza anapotea, wa pili anapotea, wa tatu anapotea, uko tu huna maelezo. Angekuwa mtoto wako ingekuweje? Na hiyo video iko mtandaoni, ukitizama unajua kwamba kweli rais anamaanisha hapendi vitendo vya utekaji, kupotea kwa watu, wananchi wa nchi yetu. Ushahidi uko mtandaoni. Lakini mwisho, chama kilitoa kauli kali kabisa kuhusu matukio ya watu kupotea ama kutekwa ama kuuawa. Na kipindi kile kulikuwa kuna matukio mabaya, matukio yale mabaya wakati wote, lakini ilikuwa matukio mabaya aina yake. Yalikuwa yanagusa viongozi wa CCM, watendaji wa serikali pamoja na polisi. Mtu ambaye alisalimika, kiongozi wa CCM, alipigwa risasi na alitobolewa macho. Na tulitoa kauli kubwa, mimi nikitoa kauli kwa niaba ya chama, tukasema serikali isipotekeleza jambo hili kuhakikisha usalama wa watu, tutadai uwajibikaji wa viongozi. Katibu mkuu alikuwa Mzee Kinana, anakumbuka.
Anafahamu tulifanya hivi. Kwa hilo mimi kusema hatukuwahi kufanya jambo la utekaji ya kukemea si kweli. Tulikemea tena kwa sauti kali na video ziko mtandaoni. Asante.
Mheshimiwa Balozi Samani Nyanda, hapo hapo kwenye kukemea umenitolea mfano wa Njombe watoto. Nazungumzia wakosoaji wa Rais Magufuli ambao baadhi yao walionekana kutoweka akiwemo Ben Saanane. Ni lini mliwahi kukemea kupotea ama utekaji wa wakosoaji wa Rais Magufuli?
Mwalimu, labda niliweke vizuri, naomba niliongeze vizuri swali la Zungu. Yalikuweko matukio ya kikatili sana wakati wa utawala wa John Pombe Magufuli, na hakuna mashaka kwamba watu waliokotwa Ndabaka katika mto Bunda, mwili wa mtu ukakutwa kwenye mfuko ukatupwa, ndio msingi huko hapo, na kwamba Mwigulu Lameck Nchemba akiwa waziri wa mambo ya ndani, mimi nimefanya naye mahojiano, alikubali na kukiri matendo ya mauaji yalitokea kukithiri Mwanza, katikati ya jiji watu walipigwa risasi pale na wakafa.
Coco Beach.
Sengerema, familia moja watu 7 waliuawa kinyama, wakati ule Mama Samia akiwa ni makamu wa rais. Dar es Salaam kwenye fukwe ziliokotwa mifuko. Swali liko
Coco Beach.
hivi, kwa sababu yalitokea matukio ya kinyama na wewe wakati ule ulihudumu katika nyadhifa mbalimbali ndani ya serikali, ilikuwaje ngumu sana wewe kutojiuzuru, kuonyesha dhahiri una maandamano makali ya kutokubaliana na serikali inavyochukua hatua? Kwa mfano, matukio yaliendelea kuwepo. Umetoa mfano mzuri sana Polepole kwamba rais wa jamhuri akiwa kule Kibiti, akiwa kule Pwani, anahutubia mchana, anaondoka, watu wanapiga risasi, watu wanaua watu. Haukuonyesha dhahiri kwamba unachukizwa. Maswala sio kutamka mdomoni peke yake, unachukizwa na ungechukua hatua ya kujiuzuru ili angalau kuonyesha dhamira ya kweli una maandamano dhidi ya serikali ya awamu ya tano. Ndio msingi wa swali liko hapo. Karibu sana.
Sasa mimi nitawasaidia kitu kimoja. Unapokuwa na nafasi ya kufanya mabadiliko chanya, hata kama yanakwenda kwa mwendo si mkubwa, lakini yapo na kuna tumaini la mabadiliko kuendelea kufanyika, maana yake chukua hatua, mambo yabadilike. Na nitakupa mfano. Nyinyi mmesema hizo tu, walipigwa risasi kituo kizima polisi Stakishari, kituo kizima pigwa risasi watu pale. Huku Mkuranga, Kibiti na Rufiji wameuawa huko, huenda sijui mamia, makumi ya mamia ya watu. Na kauli mimi nimeongoza kuitoa, kukemea na kutaka uwajibikaji wa serikali. Nini kilifuatia? Siku Rais Magufuli anaongea Pwani, mimi nilikuwepo kwenye ile ziara, alikuwa Kibaha mjini, katoa kauli, kawahakikishia Watanzania kila kitu kitakuwa sawa, amani itakuwepo, msiwe na wasiwasi. Baada ya kikao kimeisha, askari watano Mkuranga walipigwa risasi za kichwa. Lakini tunachotaka kusema, tunamsikia rais akihangaika kutetea watu wake, tunamsikia rais akihangaika kusema hamtauawa, tunamsikia rais akisema tutachukua hatua, tunamsikia rais akikemea polisi na kusema wakiendelea kuondoka na wewe unaondoka. Hilo limefanyika. Unakisikia chama kinasema tunataka uwajibikaji wa viongozi, kipindi hicho Mwigulu Nchemba waziri wa mambo ya ndani, hilo unalisikia, na baadaye amani imerejea, watu hawauawi tena Mkuranga, Kibiti na Rufiji. Leo tunasikia mambo yako nchi zingine huko, lakini sio Tanzania. Unaona kuna mwelekeo.